Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana unatazama na kusikiliza Bongo Plus Trending. Mimi naitwa Lil CK aka The Big Bullet. Niko na mwanangu Lil Drizzy aka D Adeleke.
Yes.
Sasa hivi tunakupeleka nchini Marekani ambapo habari ya mjini D ni kuhusiana na album ya kwake DJ Khaled. Tunafahamu eh?
Yes.
Ni moja kati ya album ambayo imepigwa promo nyingi sana na God Did hii hapa sasa hivi. Jina la album ndo hilo God Did, na kweli God Did, kwa sababu yanayofanyika sasa hivi ni makubwa sana kupitia hiyo album, ikiwa na siku kadhaa tu tangu iachiwe. Tukumbuke pia DJ Khaled amekuwa na mfululizo wa kuachia album. Mwaka juzi alitoa album ya Father of Asahd ambayo pia ilifanya freshi kinoma noma, especially kwenye mauzo. Na unajua DJ Khaled, D huyu mshikaji ambaye ana akili sana yani. Yani ni mtu ambaye anakutengenezea vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kataa kuvisikiliza.
Of course, yani. Kwanza of course mimi naomba niongee kitu kimoja. Promotion ilivyokuwa inaendelea ya albamu hii, tuliona lugha tofauti tofauti zikitumika ili kufanya promotion ya hii album.
Yeah. Kufanya promotion, yeah.
Na watu wengi tulijua kwamba tulivyoona pale kuna Kiswahili kimetumika, kuna Kichina, Kikorea.
Yeah.
Tulitegemea kuna zile labda collaboration za wasanii husika kutoka katika nchi husika, lakini imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo kwa sababu alitake attention kubwa kwa watu na amekuja kufanya kitu kingine tofauti ambacho watu hatukutegemea.
Yeah. Yeah. Tofauti. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye ni akili nyingi yani. Yani amewateka, yani lazima usikilize, unajua vitu kama hivyo hapo.
Yeah, yani ni hivyo.
Lakini pia mwaka jana pia alitoa album ambayo inaitwa Khaled Khaled ambayo pia ilifanya vizuri kinoma. Yani ni moja kati ya album ambayo ilibeba mangoma makubwa ikiwemo ile ngoma ya Sorry Not Sorry ambayo imemshirikisha Jay-Z na mtu mzima Nas, lakini pia yeye mwenyewe akiwa ndani.
Yes.
Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri na zilisikilizwa kinoma na mauzo yake pia yalikuwa ni mazuri.
Yes, of course. Yeah.
Na watu pia walikuja juu kwa kuongea kwamba moja kati ya ngoma ambayo hakutegemea kumsikiliza Jay-Z kwa muda mrefu, lakini ile ngoma ilimleta Jay-Z na Nas wakafanya pamoja na ilichangia pia katika upande wa mauzo katika ile album. Lakini pia sasa hivi kwenye God Did tumeona amekuja na ngoma ya God Did ambayo imebeba album.
Got it, got it. Yes.
Yuko Rick Ross Boss, yuko Jay-Z pia na Lil Wayne Tunechi pamoja na John Legend. Hii unaiongeleaje mzee wangu? Kwa sababu kama imekuwa na mfululizo fulani, Jay-Z Jigga yupo ndani kwenye
Mimi kumuona John Legend kwanza, kumuona Lil Wayne, kumuona Jay-Z nimekuwa kama surprise kwa sababu tunajua hao ni ma legend kwanza.
Ma Legend, yes.
Umeona ni ma legend lakini muziki wao haufi mpaka leo uko vizuri.
Kabisa.
Ukimwangalia mtu kama Rick Ross, Rick Ross ni muda mrefu lakini yes, umeona na tukaona kama Rick Ross amepotea hapa katikati, Jay-Z amekaa kimya sana hapa katikati, lakini can you imagine ndio imeshika ngoma namba 1 katika album.
Na alipopita unaweza kusema ni jamaa yuko kwenye game fresh yani. Anafanya biashara. Yes, hapo ndipo nilipokuwa nataka nisogee. Nakupa news kutoka kwake DJ Khaled kupitia mtandao wa kuuza na kudownload ama kupakua ngoma wa Apple Music. Huu mtandao sasa hivi ukiangalia chart ya list ya top songs ya kwanza mpaka ngoma ya 20 ni ya kwake DJ Khaled.
Okay.
Yaani inamaanisha kwamba ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya DJ Khaled ndo ngoma
Yani kwa ngoma moja moja za wasanii tofauti tofauti.
ambazo zimeshikilia, ikiwemo namba 1 ambayo tunajua ndo God Did yenyewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni ameupiga mwingi kiasi gani. Lakini pia nikukumbushe, moja kati ya platform ambazo wasanii wanapokea sana mitonyo ni Apple Music.
Yes.
Na ndo kitu ambacho DJ Khaled pia naona kwenye post amepost akaandika God did. Yani kwamba yani God did.
Amekimbiza.
Ana maneno mengi, yani kwamba Mungu amefanya.
Yes, of course.
Sasa hivi nikupe moja kati ya quotes ambazo maybe pia zinaweza kupush wewe pia kufanya mambo yako mengine ambazo zinapatikana katika hii album ya DJ Khaled. Ukiachana hii ya God did, yani kwamba umefanya mishi zako D zimefeli, God did. Yani ni Mungu amefanya.
Yeah.
Yeah, umefanya mishi zako zimefaulu, zimefanikiwa, God did.
Na siku zote mimi kama mimi ninaamini kwamba kila kinachotokea katika maisha yako basi kina sababu zake na Mungu ndiye amepanga hiyo hivyo.
Yeah. Mungu kapanga. Na hii ndio DJ Khaled, ama ni kauli ambayo DJ Khaled ametuletea kwamba usione labda vitu vyako haviendi ukajua mimi na mikosi na nini. No, Mungu ana mipangilio yake. Nakupa story fupi ambayo inaweza ikakuaminisha hilo. Kuna binti mmoja alikuwa anataka kusafiri.
Umeshaona? Alikuwa anataka kusafiri kwenda kwenye tour za mashule zile.
Yes.
Babake akamwambia no, naomba usiende. This time around pesa ninayo ya kukulipia, lakini naomba usiende. Baki nyumbani. Yule binti aliingiwa na ghadhabu kubwa nyingi sana kwamba mimi wazazi wangu mimi hawanipendi, hawataki niende nikahave fun na wenzangu na nini, lakini sijajua kitu gani ambacho kilimsukuma yule baba kumzuia binti yake. Unaambiwa ile safari
Wenzake sasa.
walivyoenda kwa sababu nafasi yake ilikuwa empty na palikuwa hamna mtu wa kureplace. Sasa ile safari ilivyo imeenda, na yeye alitakiwa kukaa siti ya mbele kabisa pale, upande wa dereva hivi, upande wa siti namba 1.
Siti namba 1.
Unaambiwa ile gari iliingia kwenye mtaro mdogo wetu, ikaenda yani ule upande ambao yeye alitakiwa kukaa ndio ukaenda ukajigotesha kwenye mti ambao ulikuwa umekaa upande ule ulikuwa umeegemea.
Ndo mimi umegota.
Unaambiwa pale upande ule ulikuwa nyanga nyanga yani. Na mtu aliyekuwa nyuma yake alipata pia majeraha makubwa, asingetoka.
Yaani kwamba asingetoka.
Saa hii inaweza kuwa ni story pia kukupush kwenye maisha yako kwamba kila kitu ukiona kitu kinakataa kwenye moyo wako, msikilize anayekuguide, kwa sababu hiyo ni guidance tunasema, ni mtu anakulinda, God did. Lakini pia msemo mwingine ambao unapatikana katika hii album ni either win with us or watch us win. Si umeshanielewa?
Ni msemo fulani hivi ambao unachukulia kawaida, lakini ukiusikiliza vizuri una maana.
Kawaida, lakini una maana kubwa sana.
Yeah.
Ni kwamba either njoo ushinde na sisi ama ufanikiwe na sisi.
Au
Kama hutaki ndugu yetu, tuangalie tukifanikiwa afu useme sisi ni wachawi.
tuangalie tu.
Hii hapa ni Bongo Plus TV. God Did ya kwake DJ Khaled inapatikana kupitia platform zote, unaweza ukaisikiliza, lakini pia tuambie favorite ngoma yako ni ipi kupitia hiyo album ya DJ Khaled ya God Did. Mimi naweza nikasema ya kwanza ni ya Juice WRLD ambayo tunafahamu marehemu Juice WRLD alitutoka. Sasa hivi ni kama
Na ndo ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu.
walikuwa wanaisubiri, yani baada ya kusikia yeah, ni marehemu.
Nini kitaimbwa humo? Ingaje jamaa tayari ni marehemu.
Tunaona amepita, yani tunaona kipindi cha uhai wake inaonekana jamaa alikuwa na vibe sana kwenye hii ngoma.
Na of course mimi naomba hii iwe mfano kama katika bara letu la Afrika.
Yeah.
Unajua kwetu huku msanii akishakufa ndo amekufa mzee, asikiki tena.
Yeah. Amekufa yani, asikiki.
Lakini kwa wenzetu unakuta mtu amekufa miaka 3 lakini still bado yupo kwenye game na malipo yake yanaingia kama kawaida, familia inanufaika.
Na anaendelea. Na trust me, ngoma lazima ichukue tuzo. Familia ijiandae kuchukua tuzo.
Yes, of course.
Na kitu kingine kuhusiana na Juice WRLD marehemu ni ana album pia.
Bado haijatoka.
Uongozi ya upo kwenye process za kuitoa, lakini pia sio yeye na XXXTentacion pia kazi zake nyingi bado zinasubiriwa kutoa.
Yeah.
Sio yeye tu, Pop Smoke pia kuna kazi nyingi, collaboration na wasanii wengi.
Yeah, hivyo. A lot.
Kwa hiyo subiri makubwa kutoka kwa hawa wakina Nipsey Hussle.
Bado akina Nipsey.
Kitu chingine cha kumalizia ni kwamba album hii ina watu ambao ni legends ambao kutegemea kuwasikia kabisa.
Yeah, kabisa.
Yani, lakini pia tumepata bahati ya upande wa Afrika, kunaona kuna wakina Buju Banton wamepatikana kwenye album.
Yes.
Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba rapper Cardi B pamoja na Nicki Minaj sasa hivi wamepigwa chini.
Of course, hivi Chris Brown yupo kweli?
Chris Brown pia hayuko, amepigwa chini.
Naye amepigwa chini.
Naona wamewapa airtime watu ambao ni new school, lakini pia wale wa zamani zaidi, au ambao walikuwa hapo katikati wanaumiza.
Yes.
Lakini ukiangalia pia kwenye Father of Asahd, lakini pia Khaled Khaled, tunaona wale wasanii walikuwepo. Kwa hiyo ni time ya watu wengine pia kusikika.
Yeah, yes.
Mimi naitwa Lil CK the Big Bullets, niko na Lil Drizzy D Adeleke, mtoto Sinza nakubali.
D Adeleke. Mtoto Sinza.
Sasa hivi tunasema thank you for your time. Endelea kusubscribe na kutufollow pia Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio.